Bwana Yesu asifiwe. Nasoma waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike mstari ule wa 4, neno la Mungu linasema, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe hakuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Shetani anasema au maandiko yanasema au Paulo anasema ya kwamba shetani huyu anapokuja kwako anakuta hakuna maombi, hakuna dua, hakuna sala, ataingia kwako alafu atakuzungusha ili wewe uweze kumwabudu ukifikiri ni Mungu. Ndio maana Timotheo anasema kwanza Mungu anataka sala na dua. Na huyu ibilisi anasema akija, hata akija ndani ya madhabahu akakuta hakuna maombi, anaweza akaingia na akawapindua na mkahisi kwamba ni Mungu anafanya kazi. Hatua moja, adui yuko nyuma yako. Hatua hii fanya hivi. Sema hatua moja, adui yuko nyuma yangu. Ndio anazungumzwa hapo, wala sio mimi nazungumza, kwamba ana tabia ya kunyemelea. Mkafika tu nyumbani mkaanza kukaa na story na nini na mambo mengine, anaingia pale na ana uwezo wa kubadilisha akili. Mtu mmoja tu akasimama akamtumia akabadilisha akili zenu, mkahisi kwamba Mungu yuko pale. Au unafika nyumbani unamwambia mke wako au mume wako, jamani tuombe ili tuingie kulala. Anakwambia tushaomba mchana inatosha, tulale tu. Kumbe adui tayari ameshaingia kwako, anazidi kupinga yale maombi. Au mtu anakuambia tusiende kwenye maombi au usiende kwenye maombi. Anapokunyima manake adui ndani yake hataki ukaombe, maana ukiomba manake shetani hatapata nafasi ya kuingia ili afanye mambo yake kwa kupitia yule mtu. Na tuchunge sana. Sasa ukikataa kuomba manake umejiinua, na kama umejiinua, adhabu yake ndio huyo adui anaingia sasa, anaanza kuvuruga maisha. Ndio maana mambo yakiwa magumu watu wanasema twende mlimani sasa tukaombe. Kwa nini? Mnapofika kuomba kule kila kitu kinatiishwa, mapepo yanaondoka, majini yanaondoka, wachawi wanaondoka, vivuli vya kuzimu vinaondoka. Sasa mnaachilia damu ya Yesu kwa ajili ya kufukuza ile roho. Kwa ukiona umefika mahali umeoa mke, mke huyo hataki kufuata masharti yako, mimi nataka nikuambie hauna mke. Huna mke, una kivuli. Ukiona unaishi na mume unamwambia twende kwenye maombi leo, anakuambia hapana, huna mume bali una kivuli. Na kama anasema uongo, subiria wakati wako wa kufa, alafu anakufanyia namna ile, uone kama utaenda naye. Yesu anamwambia sikujui, mlango umeshafungwa, namjua huyu mwanamke, au wewe mwanamke sikujui, namjua huyu mwanaume. Miaka iliyobakia sasa ni kuomba tu, wakati unasubiri kumfungua bi harusi nini show. Na mtu asikudanganye, bila maombi hakuna chochote. Ila unapoamka tu kwa imani, Mungu naomba nisaidie, naenda kazini, damu yako initangulie, damu yako inifunike, natiisha kila kijinuacho. Mungu naomba unisaidie kwa damu yako, yatosha. Unaanza safari, Mungu yuko pamoja nao, maana yake umemfungulia mlango. Lakini ukanyanyuka tu kwa jina la Baba, nasoma neno hili, nimemaliza, asante asante, unaanza safari. Hakuna Mungu hapo. Vyote vilifanyika kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wengine au watumishi wengine wakishajaa mamlaka, hawana haja sana na maombi. Hawana haja sana na maombi. Maombi yanakuwa madogo. Sasa nikusaidie. Nabii ni ofisi. Musa alikuwa nabii sahihi, maana ile ilikuwa ni ofisi. Wakina Elia na Elisha walikuwa ni manabii, lakini walikuwa wanafanya kazi kwa imani. Karama zile zinatajwa kwenye ile Wakorintho sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 12. Tukiangalia Elia Na Elisha walikuwa manabii, lakini tukimwangalia Eliya alifanya mambo makubwa kwa kutumia imani. Amesimama, amejua yeye ni nabii, anachotamka kinakuwa hivyo hivyo. Sasa Musa alikuwa ni mtu wa maagizo. Ndio maana ukimuona au ukisoma habari zake zinakuwa kama mchungaji fulani au mpole fulani au mkali fulani. Kwa hiyo hatumuelewi Musa. Mungu anasema ni mpole kupita watu wote. Kwa hiyo tunamuona Musa ni mtu mpole. Kwa nabii kama nabii anatakiwa mtu kuwa ni mtu mpole, ni mtu anatembea na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo nabii anaweza akakaa kimya namna hii, lakini kuna mambo anazungumza nayo, anaweza asitoe sauti. Ukaamka kutoka nyumbani kwako ukafika mbele yake akakupa shida yako, lakini kazi yako kubwa wewe ni kuendelea kuomba, kuwatamia yale ambayo amekuambia. Tofauti na mitume. Mitume kazi yao ni kutamka mambo yazidi kusonga mbele. Kazi yao ni kujenga madaraja. Kujenga nini? Ili rais anapokuja anakagua, anaona pako sawa. Jamani, mna chakula? Ndio. Waziri alishatupa chakula, tumekula. Ashatujengea shule, amejenga kila kitu tayari. Kwa hiyo sema vyema basi na saini bilioni 5 hapa zije hapa ziwasaidie. Kwa hiyo nabii ni ofisi muhimu, ofisi ambayo imetulia, ni ya Mungu peke yake. Sio kila mtu ni nabii. Wakiwa manabii wengi katika maneno yao watapishana. Ukasome Hesabu sura ya 12, uisome yote, itakusaidia, utajua tafsiri ya nabii. Na nabii sio mwongeaji sana kama sisi, ana vituo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako tena, ongeza tena makofi zaidi.